Imewadia wakati tusemesane ukweli iliyoko ndani ya taifa letu ya Kenya bila kufichana, kama wazalendo, kama wenye nchi, kama vijana ambao wanastahili kuchukua nafasi yao ya uongozi ndani ya taifa letu ya Kenya. Ndugu yangu mzalendo, Mkenya mwenzangu, Mkenya daima, ya kwamba mahali imefika lazima tusemesane ukweli bila kuficha, ya kwamba vijana waliojitokeza kufanya mambo ya maandamano ya amani kwa ajili serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto hawakukuwa vijana 50, ila tulikuwa vijana zaidi ya milioni 30 tukidai yale maslahi yetu kama wataifa wa Kenya. Lakini cha ajabu ya kushangaza na fedhea zaidi ya kwamba Rais William Ruto na washirika wake anatuita kwenye mazungumzo wiki ijayo ya kwamba tuketi vijana 50 ili tuzungumuze kwa ajili sisi kama vijana. Kuna mambo lazima tuwaambie Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na kiongozi wa ODM ya kwamba kumbukeni ya kwamba sisi ndio wenye nchi, mamlaka na nguvu ni sisi tunalo. Imewadia wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto ajue ya kwamba taifa letu ni letu, si ya wanasiasa. Makosa iliko ya kwamba Mheshimiwa Rais hajai amini ya kwamba sisi kama vijana tunaweza amua yale ambayo tunahitaji bila kusurutishwa, bila kuchukua kiongozi fulani kuongeleshwa kwa niaba ya vijana. Ingekuwa bora Mheshimiwa William Ruto afanye yale magizo ama matakwa zetu, yale agizo ambayo tumeagiza ye mwenyewe atekeleza kama kiongozi wa taifa, lakini amesahau yale ambayo tumeagiza afanye kama kiongozi wa taifa letu ya Kenya, ila anababayuka, anatafuta kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga ili akuje kutu blackmail tena. Tunataka kukumbusha Mheshimiwa Rais ya kwamba jua ya kwamba wewe ndio rais wa Jamhuri wa Kenya wala sio Raila Odinga. Sisi kama vijana wa taifa letu, jinsia na millennium, ya kwamba tumeamua iwalo yale ambayo itafanyika wacha ikafanyike, yale ambayo itatokea wacha ikatokea, ila lazima wewe kama kiongozi wa taifa letu ya Kenya lazima utusikize matakwa yetu, malalamiko yetu na yale ambayo tumekuagiza kama kiongozi wa taifa letu uifanye. Mheshimiwa William Ruto, hakuna vijana 50 waliofanya maandamano kwa niaba ya wengine, ila ni vijana milioni 30 waliojitokeza kudai haki yao ili uvunje baraza ya mawaziri ili wale viongozi wa fisadi waondolewe katika kwenye serikali lako kama serikali ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Rais, hakuna mahali tuliwakilisha yale maandishi ama yale bango tukiandika ya kwamba tunataka mazungumzo kati ya vijana 50 wakae na wewe na baadhi ya viongozi wengine. Hakuna mtu aliandika hayo ambao unatutamkia. Mheshimiwa Rais, ingekuwa vyema ujue kwamba tumeamua kwamba wacha kiumane hadi tamati, ili kila mtu apewe heshima yake. Kama ni kiongozi afanye kazi kulingana na katiba na maslahi na jukumu lake kama kiongozi, wala sio mambo ya kusurutishwa na kutu blackmail sisi kama vijana. Vijana wamechoka na mambo ya kublackmailiwa. Mheshimiwa William Ruto, hulituahidi mazuri, haukutuahidi yale ya kuzungumza vijana 50. Hawa vijana 50 hamejuaje maslahi yangu na wamejuaje matakwa yangu? Mheshimiwa Ruto, mimi kama kijana tuwataka afya njema, tuwataka elimu bora, sio bora elimu. Lakini kama we kiongozi umeshindwa kututekelezea yale ambayo tunahitaji, bado unatafuta Raila Odinga yenye hatuna naye shida, unatafuta Raila Odinga yenye ameshiba. Mimi sijashiba, dadangu hajashiba, kule jirani yangu hajashiba, lakini unatafuta walioshiba ili mtu blackmail tena. Tutakubali wala tutaruhusu Mazungumzo kati yangu ama kati ya vijana na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga. Mahali imefika, Mheshimiwa Rais William Ruto, tutakuagisha mara nyingine ya kwamba fanya maslahi ya wananchi, wachana maslahi ya viongozi wafisadi, viongozi wenye tumbo. Mheshimiwa Rais William Ruto, imefika wakati ujue ya kwamba ni sisi wenye nchi, ila si wewe wala si Raila Odinga. Imewadia wakati ujue ya kwamba taifa letu haitaki ubabe, ila inataka ya kwamba ufanye maslahi ya vijana, fuata katiba jinsi katiba imeandikwa vizuri. Mheshimiwa Rais, yale ambayo unafanya haitakufaidi, itakufanya wewe mwenyewe uzidi kupoteze kila kuchao. Hiyo ni kweli ya mambo ya kwamba Raila Odinga amefanya maandamano tangu jadi, lakini haijaifika mahali vijana wa GEN Z na Millennium waliamua kufikisha wewe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndugu yetu Rais William Ruto, hatutaki hela, hatutaki kuhongwa, hatutaki kuongea, ila tunataka matendo. Hajiri madaktari ya kutosha, lipa madaktari mshahara kamili, hajiri walimu wa junior secondary ya kutosha, fanya CBC ionekane jinsi watangulizi wako waliohamua ili walete mageuzi wa elimu ya CBC. Mheshimiwa William Ruto, hatuna haja ya mazungumzo, ila wale watajitokeza kuongea kwa niaba ya GEN Z wataona tamtamakuni, watajua ya kwamba tumeamua ya kwamba hatutaki blackmail. Blackmail ya wanasiasa hatutaki. Kama kunaye yule ambaye anaamini ya kwamba yeye anazidi kupoteza kwa mambo ya kisiasa, apoteze polepole. Hatutaki mirengo, hatutaki ukabila. Sisi kama vijana tunajua lugha tatu: Kiswahili, Kizungu na Sheng. Hizo ndio lugha zetu. Bila hiyo hakuna lugha ingine. Sisi hatuna kabila, kabila ile, jamii ile. Sisi wote ni vijana yenye wana kazi, sisi wote ni vijana yenye wanatafuta kazi, sisi wote ni vijana wenye wamesoma ambao wamekalishwa kwa mawe, wakiahidiwa kila kuchao, kila mwaka, kila baada ya uchaguzi tunaahidiwa. Mheshimiwa William Ruto, hadi wewe ulituahidi pesa ya biashara, ila umetupea shilingi 475, bado umetuibia shilingi 25 kwa kila mtu aliyekopa Hustler Fund. Baadaye ukatoroka na Hustler Fund yenye hatujui ya kwamba umeenda naye wapi. Mheshimiwa William Ruto, kumbuka ya kwamba Raila Odinga ameshiba pamoja na wale wabunge uliokutana nao jana, lakini sisi tuko na njaa. Tunataka kusomesha watoto wetu, tunataka kuenda hospitali, tunataka kutibiwa na tunataka kusomesha watoto wetu na tunataka kufanya biashara yetu, ila umeamua kuongeza ushuru ili biashara yangu nifunge, nizidi kukonda, nizidi kukua maskini. Hatutakubali Mheshimiwa William Ruto ifanyike ndani ya taifa letu. Hakuna mazungumzo wiki ijayo, hakuna mazungumzo, ila hatutaruhusu. Hakuna mazungumzo na hakuna viongozi watawakilisha GEN Z. GEN Z hawana kiongozi, GEN Z wanaongozwa na Mungu. Kama unataka kutuongelesha, safiri binguni, henda uongeleshe Mungu. Sisi kiongozi wetu ni Mungu. Hakuna mtu atajitokeza kuongea kwa niaba yetu. Millennium na GEN Z. Enough is enough. Mambo ya kutu blackmail kila mwaka tumekataa raundi. Ruto lazima afanye maslahi yetu kama kiongozi. Ruto lazima ajue ya kwamba mambo ya kuja kutu blackmail kila ukuchao imefika wakati tuwachana nayo. Mheshimiwa Rais, enough is enough. Hakuna mtu atajitokeza. Pili, Mheshimiwa Ruto, ulituahidi ya kwamba serikali lako haitakuwa serikali ya kidikteta, serikali ya kiimla, serikali yenye haitafuata sheria, lakini tunaona kwamba umeanza kufuata sheria, umeanza kuwa kama serikali yenye kiimla. Ulituambia kwamba Raila Odinga aliharibu serikali ya Uhuru Kenyatta. Ni nini mnafanya na Raila Odinga leo hii kama sio kukuja kublackmail Wakenya? We are coming to take our responsibility and our right ambao mmekwamia muda mrefu. Wakati imefika vijana wa Kenya wachukue haki yao kwa wanasiasa, ili wale wafisadi wenye wataka kufanya maendeleo waondoke kwa mamlaka, hawaende. Hiyo ndio ujumbe tunatuma kama vijana, tunatuma kama watetezi ya kwamba hakuna yule ambaye atakaa na William Ruto chini. Kama wanataka kukaa, wakae na Raila Odinga, akule pesa yake, polepole, lakini sisi tunataka yale tuliyosema ifanywe. Avunje baraza ya mawaziri, ajiri madaktari, afunge wafisadi na kila mtu apate haki yake na ushuru irudishwe chini. Hayo ndiyo matakwa yetu. Bila hiyo, Mheshimiwa Rais, hakuna mazungumzo. Asanteni sana, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.